Ni miaka 27 sasa. Lakini advantage au faida kwa Watanzania ya kitu kama hiki, kwanza itatusaidia sana kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kujenga uelewa. Sasa wanasheria wengi ni elimu tu ile ya darasani ambayo wanatoka nayo, lakini hawapati nafasi ya kubadilishana uzoefu wa hizi kazi za wanasheria. Kazi za wanasheria ni kama madaktari. Kama mwenzako alisomea hiki mahali fulani, ni muhimu sana na wewe ukajifunza kwake kwa kupitia ule uelewa wake. Watanzania, mimi ni wasihi sana kwamba hii ni nafasi kubwa sana. Tunakwenda kuhalalisha chombo hiki kijulikane nje ya jumuiya na ndani ya jumuiya, kijulikane kwa viongozi wa nchi, na kama mlivyosikia mama anachosema, tuanze kujenga ile misingi, kwa sababu tunaona kabisa kama vile haikuwahi kujengeka na hawakuwahi kuzungumza juu ya kule kujitambua kwamba sasa mataifa haya ya wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wangeweza kuwatumia vizuri sana hawa wanasheria wetu ambao watakuwa wameungana. Lakini jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelisema pale ni kuanza na ile partnership system. Yaani Mkenya mwanasheria na Mtanzania wanaweza kaunda umoja ambao utafanya shughuli zao. Sasa ndio ile integration ambayo tunaisema, watafanya shughuli zao kwa pamoja. Ule ukikubalika wakawa na uwezo wa kushirikiana, ni halali kabisa, na utaona wana advantage ya kwenda mbali zaidi wanasheria wetu. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wa Tanzania, kwanza wajiunge kwa haraka sana kwenye hiki chama, sasa kina faida kubwa nyingi, lakini pili wakiheshimu chama chao hiki, kwa sababu sasa kinaanza kuangaliwa na viongozi wa kitaifa kutoka mataifa husika. Na leo mmeona Tanzania tunatia aibu sana. Kwanza tunamwaibisha rais kuwa na watu wachache kwenye mkutano mkubwa kama huu, ambao Wakenya wanajua maana ya umoja huu, unaona walivyojaa, karibu nusu ya wajumbe wote wanatoka Kenya. Kwa hiyo mimi ni wasihi wa Tanzania waone namna nzuri ambayo inaweza ikafanya wafanye kazi zao kwa uhakika. Ndani ya makundi haya mawili, yani wanasheria wa serikali na wanasheria wa kujitegemea, ni uelewa tu. Kwa sababu hawa wanakutana kwenye shughuli za usimamiaji wa haki, na unaona kabisa kabisa huko mwanzo wanasheria walipotea njia miaka miwili mitatu minne, walitumia chombo hiki kama chombo cha kupanda siasa, labda yani mtu atoke kwenye law society akawe mbunge, na mliona kabisa vurumai zilikuwa nyingi, busara ile ya kiutendaji ilipotea. Kwa sasa naona kama vile kinajengeka. Kwa hiyo tunachoangalia sisi ni je, huyu mwanasheria anakuja upande wa serikali kama supporter au opposer? Kama ni mtu anayeungana na, manake kazi ya mwanasheria ni kuishauri serikali juu ya mambo yanayostahili kufanywa ili nchi iende mbele, sio kuitukana serikali. Hakuna mwanasheria ambaye atapata nafasi serikalini ya ushirikiano mzuri kama ana kashifu na kutukana serikali. Kwa hiyo mimi nachochelea kusema ni kwamba hizo tofauti wao ndio wenye nafasi ya kuziondoa. Serikali tuko hapa na tunawapa ushirikiano mkubwa sana. Umeona kwenye mkutano huu tumemuita mpaka rais kuja kuzungumza na wanasheria, sio kitu kidogo, ni mshikamano mkubwa sana. Na lengo la mama ni kutengeneza demokrasia inayosimama kwenye sheria. Hiyo ndo mantiki kubwa ambayo anakubali kualikwa hata na wanasheria, ili kama alivyosema, jamani, nendeni mkakae mjitathmini, ili jumuiya iwatumie vizuri ndani ya serikali zenu, lakini ndani ya jumuiya yenyewe kama jumuiya.